Yeah, what's up my people? It's another new day ndani ya Kasi Media na hii ni Kasi Trending Stories. Kasi Trending Stories ni sehemu sahihi kwako kwa ajili ya kupata trending stories ambazo zinaendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Nikizungumzia Facebook, Twitter, Instagram na sehemu nyingine kibao kibao. Okay, you can call me or I do go by the name All in German, German the Lioness Voice. Specific and unique. Okay, siku leo kwenye meza yangu ya stories ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na story ya Harmonize kuendelea kutoa hisia zake kali kwa Kajala. Ikumbuke kwamba Harmonize aliweza kuweka bango kwenye moja kati ya street maeneo ya Mbezi huko, aliweza kuweka bango, watu wakaanza kusema what is going on, lakini kuna story ambayo ilikuwa inaendelea ni kwamba Harmonize anamtumia Agrey kwa ajili ya kukutanisha wawili hao, yani kuyasuluhisha, lakini pia hivyo vitu vyote vimeshindikana. Okay, mimi niende moja kwa moja kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize nikizungumzia Insta story, aliweza kuandika na kusema hivi: I can't keep making everybody happy out there. Then I'm living sad life. Ukiuliza nini eti msanii Linda Brand. Msanii ma Usisahau mie ni mwanadamu kama binadamu wengine. You will never give up. Alisema okay, yo, I will never give up. Na hii nahisi ni kwa sababu comment ambazo anazipata kwenye mitandao, kwenye mashabiki na watu wengine wa karibu yake kuhusiana na yeye kutoa hisia zake za dhati kwa Kajala. Hao wawili hao waliweza kuwa wapenzi, then wakawa wame break up, kila mtu akaenda na njia yake na njia yake. Lakini sasa hivi Harmonize anataka kurudiana na Kajala, lakini kama Kajala she's not ready. Tunasubiria majibu yake kwamba je, yuko tayari au bado hayuko tayari kutokana na zile vitu ambavyo viliweza kutokea kati yake yeye Kajala pamoja na Harmonize pamoja na mtoto wa Kajala, nikimzungumzia Paul Kajala. Umeona eh? Okay, tukiachana story ya kuhusu Harmonize pamoja na Kajala, tuje kwenye story ambayo inaendelea ku make headline na watu wanajiuliza ni siri gani ambayo inazidi kuendelea kati ya Baba Levo pamoja na Shilole. Kumbuka kwamba hawa ni marafiki na walikuwa wanaitana ndugu, dada na kaka, mtu na dada yake, mtu na kaka yake. Walishafanya vitu vingi, collaboration kwenye mziki, katika kusaidiana katika ngazi zote alizoweza kupitia Shilole pamoja na alizoweza kupitia Baba Levo. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Baba Levo bwana aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa una dedicate kwa shemeji yake, nikizungumzia Romy 3D. Okay, aliweza kusema hivi ujumbe wake: shemeji yangu Romy 3D, utanisamehe sana kama nitakachongea kitakushushia heshima, ila nina muda wa kumwadabisha. Okay, ila ni muda wa kumwadabisha mkeo. Dunia inapaswa kujua Shishi ni mtu wa aina gani. Nitaeleza miaka 9 ya mimi na Shishi, miaka yenye machozi, damu, uchawi, ushirikina, uhuni, manyanyaso, udhalilishaji, mateso. Umeona? Kwa hiyo kupitia ile caption ambayo ilikuwa inaenda tuseme kama ni dedicate direct kwa Romy 3D, ilimfanya Shilole kuweza kuposti video na kuweza kuonyesha kwamba ameipata habari na habari anayo bwana. Kwa hiyo video hii iliweza kumuonyesha kuwa hana wasiwasi wa vitisho vya Baba Levo, lakini sauti yake bwana ilikuwa ina sound kama ni sauti yenye hasira, yani kama mtu ambaye she is not ready, yani hayuko tayari siri zake kuweza kutoka. Kwa hiyo watu wanajiuliza, mpaka wengine wameanza kuweka challenge ya ubwabwa. Shida ni nini? Tatizo ni nini? Tatizo ni ubwabwa. Kwa hiyo watu wameanza kuweka challenge ya tatizo ni ubwabwa. Umeona? Kwa hiyo Watu wanaanza kujiuliza, hata mimi mwenyewe najiuliza what is going on, kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Shilole na Baba Levo? Kwa nini Baba Levo ameamua kuandika vile? Kwa nini? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Mimi nikwambia kwamba we will continue kukuletea wewe stories zote. Yaani mimi sitaweza kulala mpaka nihakikishe kwamba watu wangu wa Kasi Media mpo na full details kutoka kwangu mimi The Lioness Voice, si ndio? Mimi nikwambia tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupo comment yako hapo. Mimi nataka comment yako. What do you think? Umeona? What do you think? Ni kitu gani ambacho wewe una comment kuhusiana na Harmonize kuweza kutoa mahusiano yake au feelings zake toward kwa Kajala na pia hadhara, na ameweza kusema kwamba hata kama ni msanii yeye haimfanyi yeye kukaa na feelings. Wengine sisi tunakuwa happy, lakini yeye kwa nini asiwe happy? Umeona? Umeona? Na pia weka nini ambacho unafikiria kati ya Shilole pamoja na Baba Levo? Yaani wewe watu unafikiria ni kitu gani ambacho ameweza kuhappen? Je, hii ni kiki ya kukaribisha kitu au it is a serious matter? Maana siku hizi bwana wasanii wanakuja kwa njia tofauti kuweza kupromote kazi zao. Mimi nikwambie tu thanks for listening, thanks for kufanya nini vile kuendelea kutufuatilia day to day. Mimi nikwambia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupo comment za kibabe and I will be reading them. Si ndio? Mimi I go by the name Alin German. You can call me German the Lioness Voice. You know how to spell it. The Lioness Voice. Okay, bye bye and see you later. I love you all. Oh yeah.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.